Sasa Burundi, kwani watu ni kuhama walihamanga huko? Mimi sijawahi sikia chochote ina happen Burundi. Hakuna hata sijui ati kulikuwa na mafuriko, kulikuwa na kiangazi, kulikuwa nini. Sijawahi sikia hata president wao. Wewe unajua president wa Burundi? Umewahi sikia ati wako na uchaguzi? Sasa hiyo country kama ni kama watu walihamanga wote. Sasa ikaangaliwe kama walihama, kaletwe huku Kenya hata na si kubwa sana, katafutiwe pahali kakae, hata tulimange huko. Sasa watu wenye mnaishi nyumba ya 25,000 hivi rent, kwani mna kazi na pesa yenu? Unajua unaishi ndani ya misinga ngapi? Si utafute nyumba ya kama 3000, 2500. Hiyo pesa ingine yote si upige hata sherehe, basi ufanye vitu ya maana kama kunywa pombe na mastarehe. Kwani nyumba ya 25,000 kwani iko hadi na chakula ndani? Hiyo ni wastage of resources.
Watu wenye mnakunywa pombe, najua mna waste pesa mingi. Hizo pesa ukiacha kukunywa pombe uanze kusave, usave kwa mwezi, usave kwa mwaka, by the end of the year unajua utakuwa na pesa mingi sana.
Wewe unakunywanga pombe?
Mimi sikunywi.
Na uko na pesa ngapi?
Sina.
Si uache ufala, achana na watu wa pombe wewe.
Sawa.
Alafu wale mashindano mnipigia simu ati nikunisalimia. Ati nikushinda mmenisalimia. Give a high five to your neighbor, salimianeni huko na sisi tusalimiane huko. Kama sio fomu ya Triple ama kana extra, wewe kaa na salamu zako ama utume kwa radio zitanifikia. Na pia wale wanatumangwa sisi tumetumwa na salamu kutoka ai wewe. Kaa na hizo salamu ulitumwa nazo, wacha wakae nazo. Kwani waitoa wapi hizi masalamu zao? Utataka wabaki na nini? Kujeni na mafomu, kujeni na idea za fomu, tupige masherehe pamoja. Salamu za kupeleka wapi? We, kwani ni banya wa Freemason na wana pesa? 19 milioni ni kitu ya kushindwa kulipa. Ai, ama ni hii uchumi umewafinya? Kwani shetani labda anaweza kuwa ni Mkenya? Na ni wajamaa wote wa dunia wamesota ama ni Wakenya peke yao? Unajua labda ni cheki yao haijatoka. 19 million. Hey, wanashindwa kulipa na vitu tumeishi kusema eti wanakuwa na pesa. Alafu pesa zako wewe tumia vile inafaa, kunywa pombe, piga starehe, enda pahali unatamani kuenda. Usiseme ati una save juu za uzeeni usikuje kusumbua watoto. Wasumbue. Kwani sasa wewe unasumbuliwa na wazazi wako, wewe sio mtoto? Piga pesa zako starehe. Hata tukizeeka, siku hizi pesa tutakanjwa za uzeeni. Kwani zako unataka kupeleka wapi? Ukisikia mtu anakuambia pesa yako atakupatia kesho alafu akose kukupatia, usione kama yeye ako na makosa. Kwa sababu yeye pia alikuwa ameambiwa atapewa hiyo kesho, huyo mtu akamfail hakumpatia, kwa hivyo hakukupatia. Na pia mwenye alifaa apee yule ndio apee huyu akupee, bado yeye hakumpatia. Na pia mwenye alikuwa apee yule mwingine ndio apee huyu apee huyu alafu yeye huyu akupee, bado hajampatia hiyo pesa. Kwa hivyo tulia tu, makosa sio wewe mwenye ako na deni yako. Mimi wakati tafika kugawa mali yangu nipatie watoto wangu, nitawapatia with an option to retake. Ndio hata nikizaliwa tena, mimi na kwetu nachukua mali yangu naendelea. Siwezi ati kuja nianze kuhustle hapa, sijui nianze kuchanga ya mzinga nini, ati ni humble beginning. Humble beginning sasa ni wewe. Mimi nakuja nachukua mali yangu naendelea tu vizuri pahali niliachia. Mimi labda hata ningekuwa tycoon saa hii, labda hata nilikufaa nikapeana mali yangu yote, five star labda hata ilikuwanga yangu. Mimi kama sitazaliwa Mkenya in the next life, wacha tu nikue kuku. Nikuje tu nichakule chakule siku kadhaa na nichinjwe. Kwa sababu sasa kama sitazaliwa Mkenya, hiyo sasa ni waste. Imagine Kenya kuna eyewitness kipofu. Wow, very nice, very nice. Imagine sasa watu wamemzunguka hivi wanasikiza vile aliona na haoni. Na ni kama tata wao wote ni viziwi kwa sababu hawasikii huyu akisema yeye mwenyewe ni kipofu. Hey, crazy. Sasa watu wa Migori shwari. Mumeamua tu tusikue tunaenda mikutano ya rais na viatu. Kwa sababu sasa hizo ni nini mlifanya by the way? Hicho tumetulia tu tunasikia tu tupunguze gharama ya maisha. Kidogo hivi tunaona kiatu inakuja ina acrobatic move. Ra, ra, ra. Ai, jameni. Lakini kiatu huyo mtu sio Mkenya. Hiyo kiatu ni kubwa, 2 feet. Tena mwenye alitupa hiyo kiatu ni top shooter. Hey! Sasa Noah shwari, hata kama alikuwa ameambiwa aweke vitu mbili mbili kwa ark, sasa makunguni alikuwa anaziweka za kazi gani? Kwani hakuwa amezi experience? Sasa hiyo ni mataabu gani Noah aliletea watu?
Sasa watu wenye wanalipwa 20,000 na mnaishi Nairobi, oye, si mkuje tu Ocha tuuze uji. Sasa 20,000 ndio rent, school fees, food, transport. Hata mnakula nini by the way? Ama mnaenda na food huko? Hata mkitaka kunywa pombe, mtakunywa saa ngapi? Mtakunywa mbakishe nini? Mkuleta tu snacks nini? Hata sasa mkaplan kwenda hike Diani, oye, mtamanage kurudi kweli? Hebu niwaulizeni. Sasa huu msemo wa maskini akipata matako hulia mbwata, nani aliwahi experience matako ikilia mbwata? Ama ni msemo tu uliwekwa tu hapo ili maskini awe anauziwa uoga asipate? Hey guys, good morning. I'm lost. Siwezi waambia huku ni wapi, I can't tell. Niliachwa huku usiku, you can see. Siwezi wapinia location mjue niko wapi. In fact, I'm lost. Nishaona kayufobia yenye nilikuwa nimekaona mara ya pili kumaanisha nishapotea zaidi. Huku hakuna pombe, hakuna maji, hakuna kajing, no nothing. Simu yangu inazima. Oh, what the fuck. Yenye mnasemanga eti pombe inafaa ikunywe na wakongwe, hiyo maneno endeni mwambie wakongwe na marehemu wenzenu. Kwa sababu as long as sisi tumefikisha 18 years na tuko na pesa, hamwezi tupanga. Pesa ni zetu, tunazitumia vile tunataka, sio vile nyinyi mnataka. Tena nyinyi mnataka ati wenye wanakufaga mapema wakufe tu kabla ya kunywa pombe, wakigoja tu wakuwe wakongwe ndio wakunywe pombe. Ah, hiyo nayo zi. Sasa baka surely walikosa tu kitu kingine wanaweza weka hapo katikati, wakutengenezee tu kakeki waikate, alafu waweke cabbage hapo ndani na waweke sijui katomato. Hiyo sasa ni burger. Hata tuseme tu kwa mfano, wewe uamue uanze na kitu moja, kama venye mtu anakula kwa chakula unabakisha tu nyama umalizie. Sasa unaweza kula hiyo kikeki alafu sasa umalizie na cabbage. Sasa Yesu, oye, kwani amekufa akiwa mdogo aje? Juzi tu amezaliwa December, tulikuwa tuna celebrate birthday yake. Imagine amekufa hata miezi nne, miezi 4 tu, imagine hata hajamaliza kunyonya asha dead. Oh, kwani Mary yako hakumwangalia ama hiyo ni pneumonia? Ai, miezi 4. Hiyo Good Friday ingekuwa inakuja at least hivyo mara tatu kwa mwaka, hata tungekuwa mbali sana, kwa sababu sasa unaona sherehe ilianza Thursday usiku na itaenda hivyo mpaka Monday usiku. Wewe sasa kama huna pesa, hiyo ni shauri yako, hiyo hataituhusu, kwa sababu wakati ulitumia pesa zako vibaya, sisi hatukuuliza. Sasa utatuona hivyo tukipiga masherehe, mapombe, masnacks, wasichana, nini, hivyo hivyo mpaka Monday usiku. Mimi nikipata pesa vizuri, hata kuongea na watu sasa itakuwa ngumu, kwa sababu tunaambiana nini? Watu wanaongea ili wapate kufanya business nini hivi watapata pesa, na mimi already niko na pesa. Sasa tunaambiana nini? Hiyo sasa itakuwa ni time wasted. Mimi bwana niko na pesa ya pombe, massage, masnacks, sina shughuli mingi na hata salamu haina maana sana. Hata watu tutaongea na wao labda sasa watu wakajaba, kwa sababu hata wakizidi kuongea na mimi nyamaze, bado wataongea tu juu lazima wapeane hizo story. Kwani unaishi nyumba ya kuku, hulipi rent? Very nice, very nice. Hiyo sasa ni vitu wewe unashughulika kwanza na ile vitu muhimu kama pombe, masnacks, massage nini, hiyo vitu ingine kama rent, sijui nini, bili ya stima, ya maji, hiyo ndio vitu vidogo unaweza hata lipa na SHA. Mimi nikiwa na kama 40,000 hivi, hiyo inanigarantii nikae kwa nyumba mwezi mzima bila kuwahi toka, kwa sababu sasa natoka wapi, niende wapi? Hata nikitumia 1,000 moja moja kila siku, bado mwisho wa mwezi nitakuwa na 10,000. Sasa hapo kuamka, labda niamke nihesabu pesa, ama sasa niamke nichukue kakuingie kwa mtu wa delivery. Na mwisho wa mwezi ikifika, bado nitakuwa na 10,000, niende kwa massage nipigwe mwezi mzima vizuri, ili niweze kufanyiwa massage kwa kupumzika hiyo mwezi mzima. Sasa mimi nikiwa na kama 10,000 hivi, hata bado sijaguza Fuliza, M-Shwari inanipea limit yake, na bado sina deni ya mtu na nimejipanga kila kitu, niko na pombe, fanya shopping ya mwezi mzima, shule ndizo hata zimefungwa, hakuna story na school fees. Sasa mtu alafu akuja ananiambia eti niamke 5 kasia. Naamuka niende wapi? Kuna pahali ulikuwa umenituma ama kuna assignment ulikuwa umeniachia? Mimi siwezi amuka, na hata nikiamuka labda niamke saa 2 na niamke niende nikae kwa kiti. Mimi nikiwahi kununulia pombe alafu utapike, wewe nakutoa kwa mbuki yangu immediately, kwa sababu you are wasting my resources. Na kujitolea ni wa surprise na wanunulia pombe, wewe unatapika. Enda ukanunue yako ukatapike na huko mbele. Watapika kwani ni uji nimekununulia?
Sasa wenye wanakunywa pombe alafu immediately mnazima, huwa mna expect nani awaangalie? Tumekuja na nyinyi, kila mtu amekuja starehe zake, alafu wewe unazima. Sasa sisi tuache kunywa pombe, tukuja tukushughulikie. Si ukae nyumbani basi tukuletee. Ama basi ukuje na wenye wakunywi, wawe wanakuangalia ukizima wakuangalie ama wakupeleke nyumbani. Take care of yourself. Si ukunywe tu taratibu, ukisikia inakuweza go home. Sasa watu wenye wasemanga ati tulale sijui 6 hours tuamke. Sasa hiyo wewe si ulale hiyo 6 uamke. Sisi ukitaka kulala 24 hours, 13 hours, that's none of your business. Ile kitu imetuleta hapa duniani ni kutafuta pesa na tuko nazo. Sasa kama uko na kama 30,000 hujaguza, unaamka kwenda wapi? Si umalize hiyo kwanza. Tena sisi tukitaka kuamka ile masaa tunaamka, hiyo haikuhusu. Ukiona weekend imefika na bado uko kwa nyumba, wewe ni fala. Kwa sababu ni nini unafanya hapo? Hiyo nyumba umekuwa hapo kila siku. Ikifika weekend, wewe toka. Hiyo tu pesa unajaribu kusave, hakuna nyumba itajenga. Nini sasa hiyo? Siku mbili tatu hivi hiyo tu pesa kidogo hivyo. Wewe toka hata kama huna form, enda tafuta wale wanarudi wanapiga form, ingia hapo, pigeni sherehe na wao. Kaa huko hadi Monday. Si uko na ID? Hakuna mtu atakuuliza.